Hapa nipo katika kijiji cha Kipungulu kilichopo wilaya ya Nzega, ikiwa ni mpakani kati ya wilaya ya Nzega na wilaya ya Igunga. Mtazamaji wa NRH Digital, na nimeambatana na wataalamu wa afya kutoka Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Na kama unavyojua mtazamaji wa NRH Digital, Hospitali ya Rufaa ya Nkinga imekuwa ikishirikiana na wadau wa afya na katika zoezi hilo limekuwa likishirikiana sambamba na shirika la MDH ambalo linahusika na masuala ya kuhudumia wananchi wanaoishi na virusi vya ukimwi. Siku ya leo ni zoezi la kupima saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 50, na ni zoezi ambalo limekuwa likifanyika kila baada ya miaka 3 kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu.
Kwa majina anaitwa Neema Samuel Lwaye, nafanya kazi katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga katika kitengo cha CTC. Tumekuwa tukihudumia wananchi wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tukishirikiana na shirika la MDH. Shirika la MDH limekuwa karibu sana na hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa ajili ya kutoa sapoti ya kuhudumia wananchi wenye maambukizi. Katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga kitengo cha CTC tunahudumia vijiji 5. Kati ya hivyo vijiji 5 kuna Ikungwipina, Kipungulu, Moyofuke, Kitangili na Mizanza. Leo tulikuwa tumekuja katika kijiji cha Kipungulu, tumekuja kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wamama wanaoishi na maambukizi. Kwa Kipungulu tunahudumia takribani wananchi 50 na leo tumebahatika kuhudumia wamama 15. Changamoto tunazozipata hapa tunapofika kituoni, wamama wanakuwa waoga, wanachelewa kufika kwa muda sahihi. Inabidi tukifika hapa tuanze kuwafata hadi majumbani. Tunaendelea kuongea na wamama na kuwapa elimu zaidi waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata huduma hii. Wito wangu kwa wamama wanaoishi na maambukizi, hata wasiokuwa na maambukizi, ninaomba wamama waweze kujitokeza, waweze kupata huduma hii ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, maana hii ni kwa faida ya wao wenyewe, na pia hii inasaidia mtu kuelewa, kwa sababu tatizo hili linapokuja halina dalili zozote ambazo unaweza ukagundua. Dalili zinakuja zinatokea pale imeshafika stage ya mwisho. Kwa hiyo unapokuja kupata uchunguzi, wakiona kuna shida au shida imeanza tu, utapata matibabu. Kwa watu wetu tunaowahudumia wanaoishi na maambukizi, matibabu yao ni bure kabisa, wanapata matibabu bure. Kwa hiyo nilikuwa naomba wamama wajitahidi kujitokeza, waweze kupata huu uchunguzi, wajue afya zao.